Naam, karibu sana. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TV Tanzania. Afya Comedy ni kipindi ambacho kinakupa burudani pamoja na elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Bila shaka wote mmekusanyika pamoja kuweza kufuatilia kipindi hiki, na bila shaka pia mtafata ujumbe zetu na ushauri wetu ambao tunawapeni hapa bwana. Chekeni mpate afya. Naitwa Kitenge Comedian na narudia tena kusema hii ni Afya Comedy. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ambao ndio huu hadi mwisho. Asante, siko peke yangu. Twende afu tukirudi tunaanza.
Sasa Kitenge, bwana, kwani Afya Comedy inaanza saa ngapi?
Majirani, ndio muda ndio huu.
Ndio muda ndio huu.
Ndio huu.
Bwana, washa TV yako bwana, Afya Comedy ndio imewaka. Sasa Kitenge, hebu endelea kwanza kidogo.
Naam. Kama kawaida bwana, mimi nilishawaambia siko peke yangu hapa, nipo na mjomba majirani Rebecca.
Rabbi. Naam.
Sasa Laxi, mambo vipi?
Bwana, alhamdulillah, show kali, mwemwele mwemwele, unyama ni mwingi.
Ndio. Na raia wenyewe pia wanatumaga message kwa kupitia namba yetu hii hapa.
Watu wa maana kabisa.
Na kuna komenti zako nyingi sana.
Watu wa maana kabisa.
Wanakupenda na wanakusalimia na wanakukubali.
Leo unajua, au mimi nao tena.
Safi kabisa.
Watu wa maana kabisa hawa.
Kabisa. Sasa Laxi, leo tumeamua kuzungumzia kitu ambacho sio kwamba kinazungumziwa mara kwa mara na pia ni muhimu sana katika afya ya binadamu.
Ndio. Ndio. Na wanajua ni katika mazingira ya kukumbushana.
Kabisa, tunakumbushana.
Watu wa maana kabisa.
Tunajua wanajua ila tunawakumbusha.
Ndio.
Ndio. Sasa leo tutazungumzia kuhusiana na afya ya kinywa na meno hasa kwa watoto. Unajua watoto ndio taifa la kesho.
Ndio. Watoto ndio, na hapa tunazungumza naye zaidi ni mzazi au mlezi.
Ndio. Mzazi au mlezi, afya ya mtoto wake.
Ajali afya ya kinywa na meno ya mtoto. Sasa rafiki yangu nafikiri Rebecca, wewe una kitu, wewe mtu wa maana kabisa na utafika mbali.
Rebecca, nitafika mbali.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road. Ningependa kuomba wananchi muangalie Afya Comedy kwa sababu elimu na burudani, kucheka ni afya. Naomba wote muangalie kipindi hicho katika TVE Tanzania.
Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Sasa unajua umuhimu wa hii afya ya kinywa cha mtoto
Naam. Na ndio maana uko hapa, tuambie.
Rebecca. Sasa kwa wale wazazi na walezi, mimi leo nataka niwape vitu.
Ndio. Ndio. Wape faida.
Bosi bado relax na usihangaike, usiseme oh Laxi mambo ya udokta kajulia wapi. Ingia kwenye Wizara ya Afya. Ingia Google.
Sisi tunachukua jumbe kutoka kwa wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya.
Ingia Google.
Majirani.
Rebecca, wewe una kitu.
Sawa. Sasa Laxi, twende moja kwa moja hapa.
Sasa kuna sifa na njia za kulinda kinywa cha mtoto wako kama wewe ni mlezi au mzazi.
Ndio. Safi.
Ni vitu vichache tu unavyotakiwa kufanya. Cha kwanza nimekwambiaje?
Ndio mzazi?
Safisha kinywa cha mtoto wako ambaye hajatoa meno kwa kutumia kitambaa safi.
Ndio. Ndio.
Hapa sasa ngoja. Maanake watu wanajua mtu apigi mswaki mpaka ana meno. Bwana, mtoto kama hana meno usitumie mswaki sasa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Oh mwanangu, safisha kinywa chake, chukua kitambaa kisafi.
Ndio. Mzazi au mlezi, ujumbe wako huo.
Hapa sasa naongea na wazazi au walezi.
Unaongea na wazazi au walezi.
Ndio wanaelewa hawa.
Ni jinsi gani wanaweza wakahakikisha afya ya kinywa cha mtoto na meno kwa kufuata haya. Cha kwanza sasa, ndio.
Ndio asafishe kinywa cha mtoto wake au mtoto anayemlea kwa kitambaa kisafi.
Ndio. Rebecca. Usio ukasema, tunaposema kitambaa kisafi, sio uende ukachukue ile kitambaa ligumu, sijui nini mswaki ambao ulioisha. Unajua kuna wazazi wanapenda kushare miswaki ile na watoto wao.
Oh mwanangu mimi ana meno namsafisha nini? Sasa msafisha nini vipi?
Utafeli. Utamuumiza mtoto huyo.
Umo umo panapotakiwa kutoka meno umo. Mimi tena nashauri kiwe cheupe, jitahidi, kwa sababu kikiwa cheupe kiwa kisafu, kichafu utajua hapa wapi pachafu.
Kinakuwa kisafi. Kabisa.
Jitahidi kiwe cheupe, msafishe zile sehemu kabla hajaota meno.
Kabisa.
Zisafishe vizuri. Na hii ni kwa mtoto miaka 0 mpaka miaka 9. Kwa mtoto wa miaka 0, kuanzia mtoto wa miaka 0 mpaka 9.
Hiyo nilikuwa sijajua. Sifuri. Umesikia lakini?
Sio tena oh mwanangu mpaka miaka 3. Sasa mtoto jana kanyonyaziwa, leo kanyonyaziwa. Zile sehemu zinabaki kama na uchafu uchafu.
Ndio.
Chukua kitambaa kisafi cheupe, jitahidi.
Ndio.
Japo hapa kimeandikwa kisafi, ila kikiwa cheupe itapendeza. Kwa sababu gani?
Itapendeza vizuri, uchafu utakuwa unaonekana kama ni kichafu.
Uchafu kama ni kichafu utakijua haraka.
Ndio.
Kwa hiyo chukua kitambaa chako kisafi, msafishe zile sehemu ambazo sasa ndio jamani, hata tukipanda mahindi tunapalilia ili mahindi yaote.
Kabisa.
Kwani mahindi tunapanda kwenye majani?
Majirani.
Haya meno wataota vipi sehemu ambayo haielewi?
Hapana. Si ndio hapo?
Hii safisha. Hatua ya pili bwana inasema hivi, safisha meno ya mtoto yanapoanza kutoka hadi kufikisha umri wa miaka 6. Huyu sasa ni mtoto ambaye tayari kashaota meno.
Sawa sawa.
Lakini sio mahindi bado hajaanza kula. Meno ameota lakini mahindi bado.
Ndio.
Kuanzia miaka 3 mpaka miaka 6.
6. Yaani narudia hapo. Jambo lingine la pili la kuzingatia ili kuhakikisha mtoto wako ana afya ya kinywa iliyo bora pamoja na meno yake.
Rabbi asafishe kinywa cha mtoto huyo kuanzia miaka 0 mpaka 6.
Afanyaje? Mpaka 6. Oh, mimi mtoto wangu ana miaka 5 ashakuwa mkubwa, ashazeeka.
Yo, jino lenyewe moja, jino lenyewe moja, sio safishe.
Hapana. Eti jino lenyewe moja mswaki wa nini? Unajua kuna watu wanapenda kusema jino moja mswaki wa nini?
Jino moja mswaki wa nini? Sasa jino moja mswaki wa nini vipi?
Si ndio hapo?
Mlemavu kana hocholela, nimeongea Kizaramo. Yaani mlemavu ana namna yake ya kutembea.
Si ndio?
Umo kijino hicho hicho hata kikiwa kimoja kisafishe.
Tunaishi nacho, kisafishe mzazi.
Kwa sababu na hii haifanywi tu kwa sababu unaifanya, ni kwa sababu wa usalama wa afya ya mtoto wako.
Ndio. Afya ya ndio. Safi.
Sasa wewe bando lako mara umeenda huku umeangalia umbea, mara huku umeenda unatena tena bendana yago tena. Bando lako litumie vizuri. Nani MB chache hapa sije, yani 250 tu hapa unaangalia vitu hivi vya maana.
Chache tu.
Unaanza kusema oh, mimi mtoto sijawahi kuzaa, mimi mtoto nitaleaje? Narudi kijijini mimi nikakae na mama nifundishe kulea mtoto. Kwa nini uende huko?
Safi kabisa.
Sijui mama, safisha kinywa cha meno ya mtoto wako kuanzia miaka 0 mpaka umri wa miaka 6.
Ya mtoto wako. Mpaka 6.
Sasa Kitenge, mimi nataka nikupe bwana sifa ya tatu bwana.
Na Rebeka.
Hatua ya tatu, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, mtoto wako unatakiwa umsimamie kwenye kufanya usafi wa kinywa chake kuanzia miaka 3 mpaka 6.
Ndio.
Yaani sasa yule mtoto si alikuwa hana meno, ukaanza kumsafisha.
Ndio. Ndio.
Amepata meno kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3, ulikuwa unamsafisha, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa akifikia miaka 3 mpaka 6, unatakiwa umsimamie.
Kwa hiyo kumbe ni jukumu la mzazi kumsimamia mtoto au mlezi.
Au mlezi. Rabbek.
Anapokuwa mtoto anasafisha meno amsimamie.
Rabbek.
Safi kabisa.
Kwa hiyo unapomsimamia yule mtoto unatakiwa, na kumsimamia kwenyewe unatakiwa anatumia maji safi na salama, kama kuna dawa unamwekea na unamsimamia kuhakikisha anasafisha kinywa kwa usafi.
Na salama. Ndio.
Sio tena kaokote mswaki wako kapige mswaki.
Safi kabisa. Kapige kule, wewe unajua ni muda wa kulala ukapiga mswaki. Nenda mwenyewe.
Hakikisha amechukua maji safi, hakikisha anasafisha kinywa chake vizuri.
Safi kabisa.
Hayo ndo majukumu ya mzazi au mlezi.
Jamani, unaendelea kuiangalia Afya Comedy na hii ni TV Tanzania. Lengo letu ni kukufurahisha, kuchekesha, kukuletea ujumbe huu kwa njia ya burudani, ucheke, ufurahi, urelax, unaona? Alafu pia uelimike. Leo tunazungumzia umuhimu wa mzazi au mlezi kusafisha meno ya mtoto wako au afya ya kinywa chake inakuwa bora na imara.
Rabbek.
Beka.
Sasa Kitenge, ngoja nikupe bwana hatua ya 4 bwana.
Naam. Rebeka.
Sasa ya 4 sasa unachotakiwa kukifanya, unaambiwaje?
Ndio. Ndio.
Meno ya utotoni yanapolegea.
Ndio.
Kuna wale watoto wanasema oh, jino limegelegea, limegelegea.
Limegelegea.
Yaani kikwetu kwetu tunasema limegelegea, kama meno ya utotoni ya mtoto wako yamelegea.
Ndio. Ndio.
Sasa yanaweza kutolewa nyumbani, lakini yakioteana bila kulegea, muone mtaalamu wa afya ya kinywa.
Ndio. Ndio. Hebu rudia hiyo.
Unajua sisi, ngoja hapo nipeleke sawa. Kama mtoto wako jino lake limelegea, limegelegea kama tunavyoita huko mtaani kwetu, basi wewe hilo jino hakikisha limelegea, sio uhisi, hakikisha limelegea, unaruhusiwa kulitoa.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini kama limelegea kidogo likaja lingine limeoteana, maana kuna mtoto ana meno mawili mbamba, yani kama matairi ya fuso, moja mbele moja nyuma.
Ndio. Ndio.
Sasa yule hakikisha unamuona mtaalamu wa afya ya kinywa.
Usijifanye wewe ndio unataka umtibie mara ulivute. Unajua wana tabia wazazi wa kufunga kitanzi, jua afunga hapa anaanza kumning'iniza.
Ngoja kwanza, kitanzi wapi? Kwenye vitanda vya kamba huko Kiembe Mkumbi. Huyu bwana muoga kweli, mfungeni kitanzi, akigeuka hivi tu limetoka.
Si ndio?
Tushafanya sana sisi hizo.
Sasa haitakiwi hivyo.
Sasa hivi 2024 utandawazi upo na Wizara ya Afya sasa hivi imesimama kidete kwa mambo ya afya.
Mambo yamebadilika. Si ndio?
Kwa majina naitwa Mwanamvua Zuberi, ni afisa lishe wa mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wana Dar es Salaam lakini Watanzania wote kufuatilia kipindi cha Afya Comedy katika TVE ili muweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya kwa njia ya ucheshi.
Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa ukifanya, ukiliona limegelegea na limoja limegelegea kabisa, unaruhusiwa kulitoa. Lakini ukiona oh, mwenzangu wewe kama mimi muoga kama mimi, basi beba mwanao mtaalamu wa meno ya afya.
Anakuja na clear hilo jambo.
Kabisa.
Sio tena bwana mimi tena maana meno yamekaa mawili tena kama hivi kama makande, wewe tena unaenda kuyatia kitanzi afu ndo baadaye unaanza kumtafuta kumtia lawama. Ione Wizara ya Afya.
Hiyo lawama kweli.
Shughuli ipo. Na mimi leo ndo dokta wako. Na kwa nini mimi nimekuwa dokta?
Kabisa.
Ni vile tu nimeamua kujiongeza, nimeingia tu Google, nikaandika Wizara ya Afya na kumwagia vitu namna hii. Mimi nikisimama kwenye sehemu sasa hizi watu wananisikiliza.
Si ndio?
Laksi kasoma, Laksi kasoma. Basi tu hata hivyo mimi elimu ninayo, basi tu sipendi kujionyesha. Wewe unafikiri madokta atakula wapi?
Maji hewani. Si ndio hapo?
Mimi sema tu kuvaa nguo nyeupe hivi sipendi.
Unajua mzazi ni muhimu sana kuhakikisha mtoto wako ana afya bora ya kinywa pamoja na meno yake.
Rabbi. Ndio.
Ni kitu muhimu sana. Watoto ni taifa la kesho. Kama mzazi leo hii hautoweza kudili na afya ya kinywa na meno ya mtoto wako, basi kesho tutakuwa tuna taifa la watu wasio na meno, vibogoyo, si ndio?
Wewe mtoto asubuhi kaamka hajala kashaenda kutafuta embe.
Si ndio hapo?
Mtoto asubuhi kashaenda ana miwa.
Muangalie mtoto.
Ana miogo. Mwangalie mtoto, afu baadaye sasa mtoto, wewe mtoto kaenda kutafuta embe, baadaye akija kuomba omba, oh mwanangu mimi nimemshindwa.
Oh mwanangu si nini?
Wewe ulikuwa hujamzingatia. Nakupa hatua ya mwisho.
Nipe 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 nipe.
Ya mwisho sasa, ya tano ya kuzingatia.
Ndio.
Mtoto mwenye ulemavu wa akili.
Ndio.
Kuna mtu mtoto wake ana matatizo, unajua Mungu mkubwa na Mungu ndo anaamua mchana uwe mchana, usiku uwe usiku.
Ndio. Kabisa.
Sawa? Kwa hiyo mtoto wako akiwa ana tatizo la afya ya akili au viungo,
Ndio. Ndio. Ndio.
aendelee kusaidiwa kutunza afya ya kinywa chake bila kujali umri wake.
Ndio. Sawa sawa.
Sio tena oh mimi nimelea nimechoka hapo nilipo mimi niko hoi. Mimi sasa unamsusia nani?
Unamsusia nani?
Yule mtoto wako. Unajua kabisa mtoto wangu ana tatizo la afya ya akili, kama mzazi au mlezi, unatakiwa asubuhi unapoamka unahakikisha unamsaidia kupata maji safi na yenye maji safi na salama, unamsaidia kusafisha kinywa chake na hata maji ambayo atakuwa anakunywa pia.
Ni jukumu lako kama mzazi au mlezi. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakikisha ni safi na salama. Sio tena wewe bwana mimi nimemchoka. Unamchokea nani? Wewe wangekuchoka ungekuwepo hapo ulipo.
Unamchokea nani? Si ndo hapo?
Watu walikuvumilia. Watu walikuwa wanakubeba mgongoni wewe unatoa miguu. Watu walikuwa wanakulisha chakula wewe unatema.
Sasa.
Walivumilia.
Na leo mvumilie huyo.
Na wewe mvumilie huyo mwenye ulemavu.
Ndio.
Ila watu wa maana sana, anaelewa haraka sana.
Wanaelewa, watazamaji wetu wanaelewa bwana.
Watu wa maana hawa. Si umeona? Umeona yule?
Yule anatuangalia.
Tena yule ananiangalia mimi, si ananijua yule. Mama mkwe yule. Mtu wa maana kabisa.
Kabisa. Safi kabisa.
Najua.
Mimi ninachofurahi ni kwamba wananchi wetu wanaendelea kutufuatilia na huwa wanatuma message.
Rabbi.
Wanasema leo tumeelimika.
Rabbi.
Leo tumejifunza hiki na hiki na hiki na hiki.
Rabbi.
Sasa wewe ndio.
Ngoja, sio tu kuelimika. Unajua kuwafundisha watu kuna njia nyingi. Kuna hii inaitwa karma.
Karma.
Sio unaelewa?
Ndio.
Hii ni karma. Sisi tulipiga PCM na PCB. Unajua mimi nimesoma Oxford pale, nimekaa sana Cambridge, nimesoma Harvard, nimesoma kule Santiana.
Si ndio? Si ndio? Labeka majirani.
Basi tu mimi tena kukaa Tanzania tena unajua sisi nishazoea Uswahili, mimi Ulaya siwezi.
Sasa. Si ndio? Na ndio sisi ndio zetu.
Kwa hiyo sisi tunapofundisha, yaani inapokuja lile swala la kufundisha, watu wanatuelewa haraka kwa sababu hatutumii nguvu. Unajua unaweza kumfundisha mtu kumbe unamsuta.
Hatutumii kabisa.
Nimekwambia moja jumlisha moja mbili.
Unaona?
Mimi ni bichwa kaka mbale. Jamani, sasa mtaelewa vipi?
Ataelewaje?
Lakini hapa anaambiwa kabisa, unapewa data. Tunafundisha kwa data kwamba sisi tunachokisema kinatoka hapa na hapa na hapa.
Ndio.
Ya EFM wa TV ni watu wa maana kabisa.
Yes, watu hatari sana. Profesa Majizo huyo.
Huyu Majizo ana balaa, mtu wa maana kabisa huyu.
Si ni profesa, ndio maana profesa.
Ndio profesa.
Kabisa. Lakini pia tuna jumbe zote tunazipata kupitia peji za Wizara ya Afya.
Ndio.
Na mtazamaji, bila shaka umeelimika, umeburudika na umefurahi kabisa. Inaitwa Afya Comedy. Na ni kipindi ambacho kinakupa elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho.
Rabbi.
Leo tumefundisha ni jinsi gani ambayo mzazi unaweza ukahakikisha mtoto wako afya ya kinywa chake na meno yake yako imara.
Kitu cha kusisitiza cha mwisho cha kumalizia hapa kwenye kusafisha meno, sio mswaki mmoja tena unakuwa mswaki wa familia.
Ndio.
Hawa watoto wanafanana hawa.
Badilishaga mara kwa mara.
Nakwambia huyu alivyozaliwa huyu na huyu, hakuna hizo habari.
Kila mmoja awe na wakwake.
Kila mtoto hakikisha ana mswaki wake, na sio tena mswaki tena unakuwa kaa laba, mswaki kaa jinzi, mswaki unakaa miezi 6.
Wake. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani.
Unaona? Mswaki mtu anakaa miezi 2, unambadilishia mtoto. Miezi 2, afu miswaki haishewi.
Aishewi, japo najua unampenda mtoto wako na unawapenda.
Yes. Watoto wako unawapenda na wao wanapendana.
Hiyo tunajua. Ndio washee mswaki, ndio washee mswaki.
Sisi tunajua wasishie mswaki.
Sawa, unawapenda ndio washee mswaki.
Wasishe, wasishe, wasishe tena, wasishe miswaki, wasishe jamani, wasishe.
Wasishee. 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 Wasishee.
Wizara inasema wasishe, wasishe tena, wasishe miswaki, wasikutane wiki ijayo, lakini miswaki wasishe.
Wasishee. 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 Tukutane wiki ijayo. Bye bye.
Tukutane wiki ijayo, lakini miswaki wasishe.
Bye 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 bye.
Bye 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 bye, msishe, msishe.
Msishe.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania.
Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.